Thank you guys for tuning in to today's program. My name is Hiram Maina, aka Kamuhunjia, and as you can see where I'm standing right now, I am at Faraja Settlers Limited, where we tell you that your property is our priority. And I am here to introduce this company because we have a project, and this project that we are selling, it is in Nakuru County, Gilgil, and we are calling it the Ranch Gilgil Gardens. And we have had phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, 5, 6, and now we are selling phase 7. And guys, these plots, they are 50 by 100 piece of plot. And if you want to own this plot, all you have to do is pay 230,000 Kenya shillings. And of course, sio lazima ulipe yote. I'm sure there are so many people who would want to own this property, but they would want to pay pole pole, lipa pole pole. And we have a very flexible plan for you guys, whereby you're just required to deposit 10,000 Kenya shillings, and then you can choose a payment plan of 6 months or an year. And this can only happen in Faraja Settlers Limited. And therefore, guys, I'm here so that we can be able to invest together. So guys, you can visit our offices. We are located at RNG in Nairobi Town, CBD. And this building, it is a very famous building along Ronald Ngala Street, RNG Plaza. You can visit us at fifth floor, room 4. And when you come here, you'll be served. We serve our clients very well so that we can be able to invest together. So guys, call us so that you can also book a site visit, which happens every Saturday, 0705 52 52 52. And kama kawaida, Faraja Settlers Limited, your property, our priority. So today we have a very, very sad story. And this story is of a woman, but I'll be telling you more about it when I get to that place. It is in Thika. So guys, I would love you to come with me so that we can be able to hear this story. Where I am right now, I am in Kisii village in Thika town, Kiambu County, and I'm here so that I can bring you one of the saddest story that I have done so far. And this is a humanitarian story of a young girl. She is 28 years old and she's called Hannah. I want you to picture yourself living her life so that you can be able to fit in her shoes. And of course, so that we can be able to get a solution to her problems. This girl, she's a single mother and she has two kids. One is 10, around 9, 10 years. And of course, the other one, she's a young girl who is around 2 years. So I want you to picture this, life pushing her so hard, and she finds herself in a point where she has decided to kill her two kids. And of course, when she tried, it was not, you know, it did not work out. And later on, she left or abandoned them in a bus station. But of course, that also did not work out. And what happened next is she has decided to sell her kids at 10,000 each. And of course, the reason as to why she's doing this, it is because of the things that she has gone through in life. All the baby daddies or the two baby daddies of these kids abandoning her, pushing her so hard that she has reached a point of selling her kids after even trying prostitution. And this is a story that I want us to listen so that we can be able to stand in the gap for her. So come with me so that we can hear this story, and God will bless you. And we have arrived at her place, and without further ado, help me welcome her so that we can be able to interact and hear her story. Habari yako?
Poa sana.
Naweza taka tuanzie by you telling us what is your name. You give us your full names and ulizaliwa wapi?
Kwa majina naitwa Hannah Gathu Mwaura. Nimezaliwa Kiambu County, Ndumberi.
Huko ndio umelelewa?
Ndio nimelelewa huko.
Ulisomea wapi?
Ndumberi Primary na Shanda High School.
So masomo yako ulifikisha wapi?
Form 4.
Form 4. Ulipomaliza, ulikuwa unalelewa na nani, mzazi ama guardian?
Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote.
Saa hii wako?
Wako, lakini wame separate for now.
Okay. But they are alive.
Wako alive.
Kwenu mko wangapi?
Wawili.
We ndio wa First born.
First born.
Huyo mwingine ni kijana ama msichana?
Msichana.
Msichana. So you are two girls in your family.
Yeah.
Sasa naweza taka maybe utuambie ukilelewa, ulilelewa aje? Ukigrow ulikuwa aje?
As in sasa lifestyle.
Lifestyle.
Hatukuwa well up sana, so ilikuwa tuna some challenges. Ndio maana hata sikuendelea kusoma. Hata hiyo high school nilisoma na mashida. Sometimes nafukuzwa, wazazi hawana kazi mzuri, sa walikuwa na struggle sana wa kunilipia fees. Lakini with God's grace nilimaliza.
So ukisoma, because I understand currently you have two kids, eh? Kuna first born wako na second born. First born ni kijana ama ni msichana?
Kijana.
So huyu first born ulimpata which year?
2013.
2013.
Nikiwa form 3.
Ulikuwa form 3 in 2013.
2013.
How old are you?
Niko 28.
28 years.
Nilichelewa kuingia shule.
Okay. So ukiwa form 3 ndio ukapata mtoto wako wa kwanza. Ulipata na nani? Who was the father? Was he someone who was employed ama alikuwa?
Alikuwa employed sababu alikuwa anafanya na basi hizi Kenya Mpya, alikuwa anafanya kwa Kenya Mpya. So till have commit tu mahali. Saa siwezi sema ilikuwa willing kupata mtoto, ni kama ilikuwa rape cause aliniforce. Then kukuja kurealize nikapata niko na ball. Saa unaona saa sikuwa najua mambo ya abortion nini nini, singetoa. Saa ndo hizo challenges nikapitia mashida na hiyo ball, last nikakuja nikazaa.
So unaweza sema ni rape?
Naweza ita rape cause sikuwa willing.
Wazazi walisema nini?
Dada alijitenga but mom somehow pia alikuwa amejitenga, lakini mwisho mwisho alini support.
So after that sasa umepata mimba ukiwa form 3. Masomo yako iliweza kuendelea ama ilikuwa bado na shida?
Nilisimama kwanza, nikalea mtoto, then nikarudi.
Au ukarudi? So deep down you had a vision, maybe you can go to school, back to school, usome so that you can better your future. But after umemaliza form 4, kwa nini haukuendelea na masomo?
Venye tu nimekuambia tu kuwa well up, so shida ya pesa.
So,
Juu mama alikuwa tu wa vibarua za kufua, sometimes zinapatikana, sometimes zinakosa. Pia dada alikuwa vibarua, so ikakuwa ngumu. Alafu vile nilipata hiyo ball, nilijichukia. Hata mtoto wangu nikimlea huyu first born, sikuwa na hiyo love ya parent, cause nilikuwa namuona as a rape child. So hata sikuwa nampenda, kuongea tu ukweli. Lakini nilikuja nikapatana na watu wakani advise, ndio nikakuja nikampenda.
So because of what you went through ndio maana ulikuwa unaona you cannot be able to love him.
Hata kuna time nilikuwa karibu nimuue na pillow.
Na pillow akiwa miaka ngapi?
Miezi 4.
Oh, ni nini ilikuwa ina trigger?
Ni hizo tu, hiyo hatred. Nikikumbuka venye babake alinifanyia, then amejitenga na mimi, hanisaidii, hata ukimpigia simu hashiki. Hiyo tu ndio ilikuwa imefanya, cause nilikuwa naona ni kizuizi, ananizuia kufanya mambo mingi sana. So ndio nilikuwa nimeamua.
So ulipomaliza high school, maisha bado uliendelea kukaa kwenu?
Nilikaa kwetu. Juu kuna hiyo ndo time mom na dad walikosana. Mama akatoka akaenda Saudi Arabia. Saa nikabaki na dad. Na kubaki na dad tena life haikuwa rahisi. Juu sasa msichana akikaa na baba yake ni ngumu.
Ngumu.
Watu kuongea nini nini, matusi. Ndio sasa nikaamua nitoke huko. Vile nilitoka nikaenda kuishi na msichana mwingine rafiki yangu. Pia yeye akaanza kuniletea wanaume kwa nyumba. Vile nilikataa akanifukuza, akaanza tu madharau madharau.
Kukataa nini?
Kulala nao wanaume.
Alikuwa na anakwambia kama unataka kukaa kwake sasa ulale na wanaume.
Ndo tupate sasa pesa. Vile nilikataa, akanifukuza.
Na sister yako saa hizo ako wapi?
Anaishi na mamangu.
No, I'm asking hii time yenye alikuwa wapi?
Hiyo time Alikuwa amepelekwa kwa shosho Kirinyaga.
Oh, alikuwa saa hizo na shosho. So wewe ndio ulikuwa Nairobi?
Na Kiambu.
Kiambu, Kiambu. So ulipofukuzwa na huyo rafiki yako, na saa hizo mtoto ako na nani?
Nilikuwa tu na yeye.
Oh, all that time ulikuwa bado una yeye.
Ndio ilikuwa inafanya sasa niambie juu niko na mtoto, nimemletea mzigo, so lazima pia mimi nitafute. Na sasa njia yake ya kutafuta ni ya kuniletea wanaume nilale na wao. Na sasa kulingana na ile rape ya kwanza, nilikuwa tuna uchungu mingi, sasa singeweza.
For how long did you struggle? Maybe kuna hiyo hatred ya mtoto wako towards your baby?
Nimekaa like 3 years hapo. Juu sasa yako 9.
Oh, sasa is 9 years.
Yako 9 years.
So ulikaa nini na hiyo like for how long? 4 years?
Three years.
3 years. What changed? Ulimpenda, what changed? Nini ilifanya umpende?
Nilienda tu nikasikia story. Mtu tu akapeana story yake mahali. Nilikuwa nimekaa tu mahali, nikasikia mtu amepeana story yake. Sasa ikaniguza. Ndio sasa ilifanya hata nianze kumpenda.
So umetoka kwa rafiki yako, ulienda wapi next?
Nilirudi tu kwa dad.
Oh, ukaendelea kukaa na dad. Then mkakaa na yeye for how long?
Nimekaa juu sahii nilikuja huku Thika 2019. Ndio nilikuja Thika.
So your dad hawakurudiana na mama yako? So ulikaa na yeye kwa hizo miaka zote?
Yeah.
What happened ndio sasa ukaamua utoke sasa 2019?
Shosho yangu, sasa mama ya babangu, alikuwa anashinda kunitusi nalala na baba yangu, ndio maana baba yangu haoi.
Shosho, now your grandmother.
My grandmother. Anaongea
The mother to your dad.
to my Dad.
Akaanza kukutusi?
Anasema nalala na baba yangu, baba yangu amsaidiangi juu yangu, nimekuwa bibi yake ndio maana haoi. Sasa unaona sasa hiyo uchungu ndio ilifanya sasa nishindwe kukaa huko.
So
Na hata brothers za babangu kuna wenye Wananiongelelea vibaya.
walikuwa wanasema hivyo? Na saa hizo wewe ni mtoto wake na wakasema hivyo? So baba yako alikuwa anasema nini akisikia hizo vitu?
Dada yako anasema kitu. Juu pia yeye alikuwa anaumwa. Unaona sasa ni kitu anasingiziwa. Ni kitu alikuwa anaumwa. So akasema juu ya peace of mind, sasa kila mtu ajikalishe. That's when nilitoka. Sasa unaona pia yeye ameanza kusikiza story zao. Hataki kukufukuza lakini actions ndio zinafanya utoke.
Uone. Na unaweza sema okay, walikuwa wanaishi the same place?
Tuko the same compound.
Kidogo. Toto kuja hapa.
Lala.
Oh, ni kadem. Oh. So walikuwa wanaishi, mlikuwa mnaishi kwani kwa household moja?
Ni homestead, moja.
Oh. So mpaka shosho wako hapo.
Sasa kila mtu amejenga. Wote wako hapo.
Aha. So hiyo kitu shosho yako hukuwa unaona alikuwa anakupenda before?
Ameishi tu kunichukia hadi anasema kitu ikipotea kwake anasema nimemuibia, ananitusi. Mtoto wangu sasa pia analeta hiyo grudge kwa mtoto wangu.
Hampendi pia?
Hampenda, kwa anampenda.
Na ushaijua the reason?
Sijawahi. Sijawahi understand mbona. Juu hata babangu ukimuuliza hakuwa anakujibu. Pia anasema hajui mbona shosho ananitreat hivyo.
Na hujaiuliza your mom?
Sijawahi cause huyu shosho ni kama alikuwa tu hivyo. Juu mom kitambo alikuwa ananiambia pia yeye alikuwa anamchukia. So it's kind of anachukia, alikuwa anachukia mamangu na watoto wake.
Oh, okay. So babako sasa amekuonyesha through actions that haufai kukua huko.
Aya.
So we mwenyewe ukaamua sasa uondoke.
Nikaamua nitoke.
Uliondoka ukaenda wapi?
Nilikuja huku Thika. Kuna msichana mwingine pia tulianza kuchat online. Akaniambia huku kuna kazi huku BAT kwa avocado. Akaniambia nikuje tubahatishe kama tutapata. Mi nikabebana tu na mtoto, sikuwa na huyu. Nikabebana na huyo kijana wangu tukakuja, hata sikubeba kitu kwa nyumba. Tukakuja na tukapata kazi. Lakini sasa vile tuliendelea kuishi ndo nikajirentia nyumba. Juu tulikuwa tunalipwa vizuri. Kujirentia nyumba ndo tukakuja tukasimamishwa tena kazi. Kutoka hapo sasa ndo life ikaanza kuwa ngumu. Tukaendelea hivyo, nikapata na baba huyu alikuwa Mrwanda.
Ni ile tu nikaona maybe nimepata a shoulder to lean on. Mi nikakubali anioe. Kushtukia nikapata tuko na ball. Tukakaa hadi nikazaa huyu mtoto 2020. Kuzaa mtoto pia yakaanza madharau. Anaenda analala club, anakunywa, anakuja amelewa, anakuchapa. Saa nikaona haina haja, ni risk maisha yangu, nikufe juu ya mtu. Ndio sasa nikaamua ni quit.
So which year was that?
2020.
Mlipatana naye 2019?
Eh, vile nilikuja hapa.
Venye ulikuja hapa and you got married and got pregnant. So ulipo quit that marriage, did life change for you?
Na ili change.
Aje?
In a wrong way, sababu sikuwa na uwezo. Unaona sasa nimerent nyumba, hata kulipa nyumba yenyewe ni shida. Saa watoto wanateseka pia, huyu pia alikuwa mdogo, ananyonya, hapati kitu ya kunyonya sababu hamkuli kila siku. Life ika change by the way, na nikakuwa na challenges mingi sana. Ndo nikaamua, nikapatana na wasichana wengine tu hivi tukitembea. Wakasema kuna mahali wanaenda kusimama na wanapata customers. Nikawaambia kama ni sawa, naweza wajoin. Pia wakaniambia ni sawa kama niko na hiyo heart ya kwenda kufanya hiyo kazi. Nikaangalia watoto nikaona vile wanateseka. Nikaamua tu wacha niwafuate. Ni juzi, hata si kitambo. Nikaamua tu niwafuate. Sasa ndio nilienda tukaanza hiyo kazi. Unaenda unalala na mtu anakupromise pesa hakupatii. Hata hii jino nimeng'olewa na mtu nikimdai pesa zangu.
Oh, ulikuwa na hiyo jino?
E, nilikuwa nayo. Vile sasa alilala na mimi akakosa kunilipa. Hiyo uchungu nikaenda nikampata hadi club, nikaanza kukunywa, natoka hapa naenda clubs, nasimama ndio nione kama nitapata customer. Napata mtu anakulipa venye anataka, mwingine hakulipi na anakutumia vibaya juu. So unaona hakuvalue, anakutumia vibaya. Nikaona sasa nikaenda kumdai, kuna mmoja nilienda kudai. Kumdai alinipiga. Hata hii meno ni alinitoa. Nikakuja hapa nikaangalia watoto. Nilikuwa nimenunua dawa tukunywe.
Ulikuwa umenunua dawa?
Mm, tukunywe.
Uwapatie?
Eh, pia mimi.
We have a project, and this project that we are selling, it is in Nakuru County, Gilgil, and we are calling it the Ranch Gilgil Gardens. And if you want to own this plot, all you have to do is pay 230,000 Kenya shillings, and of course, sio lazima ulipe yote. I'm sure there are so many people who would want to own this property, but they would want to pay pole pole, lipa pole pole, and we have a very flexible plan for you guys, whereby you're just required to deposit 10,000 Kenya shillings, and then you can choose a payment plan of 6 months or an year. And this can only happen in Faraja Settlers Limited. Call us so that you can also book a site visit, which happens every Saturday, 0705 52 52 52. And kama kawaida, Faraja Settlers Limited, your property, our priority. Umenunua dawa?
Mm, tukunywe.
Uwapatie?
Eh, pia mimi.
Mkufe.
Juu sasa unaona watoto wanateseka, mababa zao wako uhai, hawawasaidii, hakuna communications. Unahurumia watoto. Mwingine anaenda shule hajakula, anakuja hapa anashinda akilia, anasikia njaa.
Na huna kitu ya kuwapatia.
Umetafuta vibarua umekosa. Hiyo kazi ndio hiyo unaenda, mtu anakufanyia madharau na kutumia hakupatii chochote. Ah, mimi nikakuja nika give up. Nikanunua dawa niwapatie. Kibahati nikapata mgeni. Akapata tumeiekelea hapo hivi kwa meza. Yeye ndiye alikwenda, alienda tu akaimwaga.
Which year was that?
Last year.
2022? Wow. So ulipokuwa ukifanya sasa hiyo kazi, unaweza sema ulipatana na wanaume wangapi? Unaweza jua ni wanaume wangapi? Maybe kuguess, unaweza jua umelala na wangapi?
Wamezidi 10. Sababu hata sometimes nilikuwa najipata kwa mtaro, mtu amekutumia, umelewa. Umeenda na mtu amekununulia pombe, umelewa. Amekutumia, amekuacha. Hata wewe mwenyewe hujielewi. Ukiamka hapo tu unajichukia. Hujielewi. Lakini sikuwa na choice, ni juu ya watoto.
Na hakuna kitu unaweza sema ulipata from all that?
Pesa tu kidogo.
Mtu alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Unapata mtu anakupatia hata 200.
200.
200. Sasa na utaichukua sababu huna choice. Unataka tu watoto wapate kitu ya kukula. Sasa inabidi uchukue. Ndio watoto wasilale wakikulilia. Mwingine akienda shule hata hashiki kitu sababu ya njaa. Mtoto anakuja anakuuliza maswali, hata maswali yenyewe huna jibu.
And because this is somebody that you don't know, ulikuwa mnatumia protection ama kuna wengine watatumia?
Kuongea ukweli sijui sababu unaona sometimes nilikuwa nalewa. So hata uko in a state yenye hujielewi. So hutajua kama ametumia ama hajatumia. So
Na hiyo time si of course najua kazi kama hiyo mtu anaifanya usiku. Hiyo time watoto wako na nani?
Nawacha tu kwa nyumba nimefunga.
Peke yao?
Eh.
Na sasa shule wataenda aje? Huyo mkubwa?
Kuna time mkubwa hakuwa anaenda, kuna mara mingi sana amemiss shule. Juu si huko na nikikuja nimelewa nalala tu.
Unakuja kama umelala. So atabaki tu akae tu kwa.
Watakaa tu.
Na saa hizo huyu mdogo nani atamwangalia ama hakuwa ananyonya?
Ilibidi tuache kunyonya kama hajafikisha miaka. So unaona juu ya magonjwa huwezi nyonyesha mtoto mauchafu. Sasa ikabidi tu nimwachishe. Vile niliona hiyo kazi hainipeleki poa. Kuna time nilichukua hapo hiyo stage mmepita, nikaweka kwa kibanda hapo. Sasa ni kama Mungu ama nini, wakapatwa na mtu ananijua, waliletwa hadi hapa.
Ulikuwa umewa?
Nimewacha kwa kibanda huko, huko stage. Wachukuliwe tu na mtu yoyote mwenye tu atawabeba.
So ukawaacha tu mahali.
Nikawaambia nakuja, wakae hapo nawakujia.
Lakini in your mind ulikuwa unajua utawaendea.
Hata sikuenda juu walipatwa na mtu late night. Mtu ananijua na anajua ni watoto wangu, ndo aliwaleta hadi hapa.
Saa hizo wewe ulikuwa umewacha ukakuja kwa nyumba?
Na nikafunga, mtu akikuja ajue hakuna mtu. Ni kama hakuna mtu kwa nyumba. Na sikuwa nimeambia mtu yeyote mahali naenda. But nilikuwa kwa nyumba. Lakini vile nilisikia mlango imenokiwa, I think juu ya hiyo love, motherless love, nikafungua tu mlango.
Because which year, hiyo mwaka ilikuwa gani?
Naongelea story za last year.
Now umeniambia your son is 9, eh? I'm sure huyo ni mtu mwenye anaelewa maneno.
Ni mkubwa.
Hujawahi ona maybe akikuuliza maswali kwa nini, why?
Anaulizanga.
Anakuulizanga aje?
Anaenda kwa jirani anakuuliza mbona hao wanakula si hatukuli? Mbona wengine wanalipiwa exam shule mimi nashinda nikichapwa? Yaani mtoto anakuuliza maswali, kwani baba yangu ako wapi na wengine wako na baba? Au mtoto anasikia amekuuliza mbona tunapitianga maisha kama hii? Sasa hata unaangalia mtoto unamhurumia, hata unashindwa utamjibu nini?
Na kama hiyo siku yenye ulikuwa umemwacha, umewacha hapo, hakukuuliza kwa nini mama ulikuwa umetuacha huko usiku?
Ni kijana obedient. Alikuja akaniuliza, mama, mbona ulituambia unakuja na hukuji? Nikamwambia nilikuwa niwakujie, ni vile nilikuja kwa nyumba nikajipata nimelala. Aliamini tu. But aliniambia mama, usiwahi tuacha tena kwa baridi. Hivyo ndo aliniambia.
Ushaijipata maybe kuna siku ushailia maybe because ya vitu kama hizo mpaka maybe ina affect watoto?
Hata sio once. Juu nikiangalia zile vitu nimewapitishia, hadi huyu kijana wangu mkubwa namtuma, namwambia enda usimamishe mtu pale stage, umwambie hujakula. Wewe tu enda ita mtu yoyote baba, mwenye atakusikia ni sawa. Mtu anakuja ananiambia nimebaiwa tu mandazi. Namwambia sasa hiyo ndio itabidi ukule sababu mimi sina cha kufanya. Sometimes nikikuwa na unga nawapikia uji ya white yenye haina hadi sukari. Sasa mtoto hata anakula anakuuliza mama, mbona tunakula vitu kama hizi? Mtoto anakuuliza maswali pia mwenyewe una feel that pain. Anapenda shule. Ukimtayarisha aende shule anakuambia mama nitaenda na njaa. Wewe unamwambia enda tu, lunch ikifika nitakuletea food. Sasa mtoto anakaa amengoja food lakini hakuna chakula unapeleka. Jioni anakuja anaanza kulia. Akikuuliza mbona ulimdanganya unampelekea chakula. Yaani pia yeye amepitia mambo ngumu. Huyo ndiye naweza sema amepitia life. Huyu hata hajapitia.
Ako class ama grade?
Grade 4.
Grade 4. Na ako kwa shule ya serikali ama ya private?
Serikali.
Au serikali.
So zile pesa sasa mnaitishangwa ni hizi za exam ama?
Exams, sijui activity, pesa watchman, hizi pesa kidogo kidogo. Lakini unapata pia zenyewe upati juu kama ya kukula ni shida, ya kulipa shule ndio utapata.
Hauna.
Mtoto anafukuzwa anachapwa kila siku. Yaani pia mtoto akikuja hata ukimpatia kitabu asome, anashindwa kusoma.
Juu ya njaa.
Juu hata haconcentrate. Anakumbuka, anakuza mum, mimi tu sijalipa exam. Watu wakifanya exam nilikuwa kwa hall. Na anapenda kusoma sana.
Sasa kama hauna kazi na hizo vitu zote zenye umeniambia, hii nyumba unalipanga pesa ngapi?
Hata ni 2700.
Unalipanga aje?
Niko na rent arrears ya 5 months. Ni vile sasa landlord ni mtu understanding. Ukimwambia kungoja atakungoja. Though anakungoja na hujui utatoa wapi pesa. Ni ile tu unakaa, akikuja unamhepa, ukisikia anakuja unaenda. Ama unaacha watoto juu hawezi funga nyumba mtoto akiwa ndani.
So ushaijipata umejifungia huku ndio asione?
Nafunganga naenda kukaa na huku chini, kuna mahali mtu anakaa na huku, naenda tu nakaa huku hadi usiku, nakuja usiku.
Wow. So because ya hiyo kazi yenye umefanya, hujaiona maybe unaweza gonjeka?
Hiyo time mtu hafikiriangi about kugonjeka. Unaangalia well-being ya mtoto. Sasa mtoto tu akule. Juu sasa unajua mtoto kama hajakula hiyo hata hawezi pata usingizi. Yes, ni riski lakini wewe hujihurumii. Unafanya juu ya watoto. Sasa hata sijaifikiria hata kugonjeka, nilikuwa naona tu kama ni kitu normal. Sikuwa naogopa kuongea ukweli, sikuwa naogopa.
There's something you told me ati imefika mahali unataka kuuza watoto wako. Maybe unaweza tuambia more about it. Ulifikiria aje hivyo?
Niliangalia watoto maisha yenye tunaishi. Huyu first born stories za sana sana nilikuwa nataka nipeane huyo mwenye ako shule ndio at least apate mtu wa kucater nini mahitaji yake ya shule na kukula. Sasa ikafika point mtoto akaniambia, "Mum, mbona tunatesekanga hivi?" Nikamuuliza, nikutafute mahali uende tu ukae mahali utakaa vizuri. Mtoto akaniambia ni sawa, lakini huku unakuja unaniangalia. Yaani nikaona ni kijana ana understand, lakini wewe unamwambia tu umuonyeshe, umfurahishe, lakini hiyo kitu ikufurahishi. Ndo nika text Cindy, nikamuuliza kama atapata mtu wa kuadopt mtu huyu. Hata si Cindy peke yake, nilitext wengi, lakini Cindy peke yake ndiye alirespond.
Okay. Na hapa penye nilikuwa nasikia ulikuwa umesema mtoto unaweza muuza 10,000. Ushaifika hapo?
Eh, ndio sasa hiyo ilikuwa nimuuze nilipe nyumba ya wenyewe juu landlord kushinda ukipigiwa masimu zenye haziishi, kushinda umejificha juu ya rent, uko kwa wenyewe, kwenyu huwezi rudi juu ya zile vitu umepitia huko kwenyu. Mamangu hayuko well up ati nitaenda kumlilia hapo. Ndio ilikuwa imefanya a point niseme nitamuuza hizo 10K ndio sasa nilipe nyumba ya wenyewe.
So shida ndio ilikuwa imefanya useme hivyo. Na ungeangalia tu mtoto wako akienda because ya
Ingeuma lakini sasa ningekubali. Mungu tu hata yeye angejua sijampeana nikitaka. Angejua tu ni zile vitu nimepitia. Pia yeye angenisamea, angenielewa, hata mtoto mwenyewe angekuja kuelewa. Akuja tu na anisamee sababu namtafutia maisha mazuri. Wameteseka ya kutosha.
Saa hii mama yako ulikuwa umeniambia ako Saudi, alikuwa Saudi. Ni kurudi alirudi?
Alirudi huku sababu pia alienda akapitia mateso na huko.
Okay.
Sasa akaamua rudi. Vile alikuja, hakukuja na chochote. Sasa huwezi enda kumpelekea mtoto hapo, watoto hapo na pia yeye mwenyewe hajiwezi. Sasa ikabidi saa nikae na watoto wangu.
So yeye anaishi na yule sister yako?
Eh, wanaishi Kirinyaga lakini wanafanyanga tu vibarua. Ni yule mtu hata ukimpigia simu, "Mum, nirushie 50 bob," anakwambia pia hana.
Hana.
Na utamuelewa na unajua kabisa kabisa si eti anakunyima, hana.
Na baba?
Baba hapana.
Hamuongei? Mlinyamaziana tu hivyo? Na hajai kutafuta?
Kuna times anapiganga tu simu, anawasalimia hivyo tu.
But hajai tuma pia kitu? Aha. Now the father to now your little girl, your last born. Juu mliachana na akaenda, ulikuwa umesema he's Rwandanese, eh? Sahi anafuatilianga kuhusu mtoto wake?
Ah, hajali. Ni kama hata alipata familia ingine mahali. Ni vile tu nasikianga na watu.
So he's still around in Kenya?
Ako tu huko Thika kwanza. Ako around.
Mshaipatana naye?
Si mara moja. Hiyo time nilikuwa naenda kwa club. In fact, hata kuna siku tulipatana na yeye na pia yeye akanilipa. Nilimwambia si ile time nilikuwa wako. Sasa niko biashara.
Ulimpata kwa club, so akakulipa mkaenda na yeye pia?
Eh.
Na hamkuongea after that?
Mimi sikuwa na haja na kuongea, nilikuwa nataka pesa. So ilikuwa business.
Mlipatana na yeye kwa club?
Nilimpata mahali amekaa kwa club.
Oh.
Akakuja akaniuliza nafanya, nikamwambia mimi niko kazi, niko biashara. Akaniuliza biashara aina gani? Nikamwambia. Hata in fact yeye ndiye alirequest. Kaniambia sawa basi kuja nitakulipa. Nikamwambia sawa. Sasa ilibidi.
Na he is the father. So na hakuna hajai tuma any help kulea mtoto?
Hata simu zenyewe wapigi.
Na ulisema of course now your first born son, babake pia haujai story yake, haujai sikia story yake.
Kuna time moja hata nilikuwa nimetuma watu huko kwao wachome, by the way, juu ile uchungu, wachome kwao.
Wachome?
Eh. Juu ile uchungu, mtu anakubeba tu ujinga. Juu ile uchungu nikatumana. Sijui sasa kama ni Mungu ama ni nini. Wenye nilituma walipotea njia, hata hawakujua directions. Na nilikuwa nimewaelezea directions vizuri. So kutoka hiyo time, hiyo ndio mara ya mwisho tuliongea naye. Nikamwambia mimi mwenyewe ndo naenda, but si mimi nilikuwa naenda. Ni wenye nilikuwa nimetuma. Vile walikosa direction wakakuja wakaniambia hawajajua ni wapi. Sasa kutoka hiyo siku ndo hatukuwahi ongea tena. I think kuna kitu alisuspect. Kwa siku anaongea na yeye, but all of a sudden nikamwambia naenda. Kutoka hapo ndo akanizimia simu hadi wa leo.
Tumesikia cases whereby unapata mtu because maybe umeshindwa kulea mtoto, unatafuta baba ya mtoto, unampatia mtoto. Ushaijaribu maybe kupeana watoto wako kwa baba zao?
Siwezi, sababu wote ni irresponsible, ni watu wa pombe.
Oh, so utakuwa unawapatishia.
Siwezi. Nitakuwa nawapatia tu shida, shida, shida zaidi. Hata heri wateseke nikiwa nao nikiwaona kuliko nipee mtoto sababu sijui atanilelea watoto aje ama atanifanyia nini watoto.
Because I've heard you talk, nimeona you also believe in God, eh? Unaendanga kanisa?
Eh.
Ushaiambia maybe someone in the church about your story?
Sijaiweza kushare na mtu sababu unajua si kila mtu huwa una trust. Lakini there is a time nilitext pastor wetu nikamwambia watoto hawana kitu ya kukula. Hiyo siku hata alinisaidia, alinitumia 500. Last week Tuesday alinitumia 500. But sasa kushare na watu, unajua sasa watu ukishare na wao story zako ndio sasa zitakuwa topic, watakuongelelea. No story ikikufikia utaumia. Sasa that's when nilikuwa nimeamua nijieke na nikaona hiyo kujiekea hiyo story inaniumiza sana. Sometimes hata nakaa napata nalia. Mtu akikuuliza swali unamjibu vibaya ama unamgonga.
Mtoto?
Eh, juu sasa ni kama uko depressed, by the way.
Yeah, yes. So, of course, guys, because I'm sure you have heard her story. Ile kitu sana sana unahitaji sana sana ni counseling, because the things that you have gone through and penye life imekuweka, you are not mentally stable and you need help. And also, as of course Kamuhunjia Show, I would plead with you guys that we stand in the gap because of these children. We have a boy who is 9 years old and a little girl who is, she's 2 years, eh?
2 years.
Such a little young girl. And what I would request is that we stand with this family. This girl, she's 28 and she has gone through a lot in life. Na hatuwezi sema ni kutaka, because hakuna mtu mwenye anaanzanga maisha akitarajia mabaya atampata. It's just that life sometimes it can really push you to the end. And that is how she has gotten herself in this situation. We have done before in Kamuhunjia Show, tumesimama na watu na tukasaidia, na naweza taka utuambie, apart of course from the counseling part, because I'm sure we have counselors here who can take you through the entire process. But of course the real cause is the problem that you're going through.
Someone anaweza kuja hapa akusaidie na kukuongelesha, but without giving you a purpose in life, it will not help. What will help first is to know the cause, and the cause ni shida zenye uko nazo. So maybe unaweza fanya kazi gani? I'm sure there are so many people who can help you with money na with job opportunities, because I'm sure ulikuwa umesema you have been employed before na ulikuwa una take care of your kids. Meaning if you can get a job, a good job, a stable job, utaweza kuwalea vizuri. Maybe unaweza sema kuna kazi yenye huwezi fanya?
For now hakuna yenye siwezi fanya. Penye nimefika kazi yoyote nitafanya.
Utafanya.
Of course, apart from hiyo yenye nilikuwa nafanya ya kujiuza. Sababu hiyo na risk maisha yangu. Apart from sasa hiyo, hakuna yenye siwezi fanya yoyote.
Can you say you regret maybe selling yourself?
Very much.
Unakanga hivi chini una
Nasikia vibaya 'cause kuna sometimes mtoto anatokanga madhundo mingi sana, rashes. Na ukiulizia unasikia hiyo ndo the cause. 'Cause kuna sometimes nilikuwa namnyonyesha na bado natoka nje. Hata kuna juzi juzi nimeadmitiwa hosi juu yake. Nikaambiwa ni hizo ma infections na infections zangu na transmit kwa mtoto.
Through breastfeeding.
Sasa ndio ikafanya sasa hata nimwachishe kunyonya na hajafikisha hata miaka ya kuacha. So hiyo na regret sana. Na of course na regret mbona nikaoleka. 'Cause singekuwa na, at least ingekuwa mmoja ningekuwa najisumbua naye sana sana. Lakini sasa niko na wawili. Ni ngumu, life ni ngumu.
Na ushai regret kumpata ama unamwangalianga hivi pia unakumbuka maybe the dad anakukumbusha?
Ananikumbusha yeye.
Yeah, and that is why we are saying also a counselor of course is needed, because in life there are things that you can go through, but of course through talking na kusaidiwa na a counselor inaweza kuonyesha that it is well and you can move on with life. And of course you have said hakuna kazi huwezi fanya.
For now hakuna.
And
as long as itanisimamia, nilipie nyumba, ilishe watoto.
Na isomeshe watoto.
I'm good to go.
And of course pia we need the finances. Hii nyumba yenye saa hii tuko inalipangwa 2700 per month. Na iko na arrears ya 5 months.
5 months.
5 months hiyo ni 27 times 5, which nikifanya na hesabu yangu
10,000 kitu kama hiyo.
Acha tuwapatie the exact fig. It is 13,500. That is the amount that we need to clear this rent.
Zenye hata sijui zitatoka wapi juu sina.
Of course with the situation hiyo huwezi pata, but of course through this show I'm sure God will touch so many people, people watching in diaspora, people watching in Kenya. The amount that tunataka kulipa hii nyumba ni 13,500. Na apart from that we also need of course kulipa hii nyumba maybe miezi kadhaa. And of course even chakula, because pia chakula ni shida. So whatever you have guys, kuna yule wa 10,000, wa 20,000, hata wa 500, wa 200, wa 100, whatever you have. I always say that the hand that gives is the hand that receives. You don't have to do much, but what you will do and the amount that you will give, God will bless you and will change your life because of standing with this family. And I'm sure I always tell people that when you help somebody, or when you help somebody through a situation, unakuanga umeguza roho ya Mungu. And of course pia wewe, because you are a human being, ile siku yenye utahitaji Mungu, I always tell people umkumbushe that day that you helped this young family here, and God will remember you. Na what naweza request ni that you give us your number yenye iko na M-Pesa, so that mtu anaweza kufikia, somebody mwenye maybe a counselor, mtu mwenye anaweza kuwa na kitu ya kukupatia, chakula, pesa, and of course so that we can clear of course the rent of this house, na pia wewe uweze kuanza life mzuri, a stable life, and I'm sure God will do something about it. So kindly tupatie namba yako.
0711 562 087.
0711 562
087.
087. Jina itatoa?
Hannah Mwaura.
Hannah Mwaura. And God will bless you. That number on your screen, I will just plead with you. It is good to help, and God will bless you when you help. And of course, if you are there, you are a counselor. There are counselor huwa wananipigia simu, wananiambia, "Kamuhunjia, if you ever need somebody you can help through counseling, you can talk to me." And I'm sure they will call. And if they don't call, if you don't get a counselor, you can just let me know. I have some that have called me on Kamuhunjia Show, na nitakuconnect na mtaongea, watakusaidia.
Sawa, asante.
Yeah, but of course, we also need that money so that we can be able to help her and of course give her a job. If you are there, you have a job opportunity, you have a business, and you can use Hannah here, kindly, the number on your screen, call, contact her. I'm not giving out my number because I want this help iende kwake directly and not me. So kindly call her or send her any amount you have. Hawa watoto wapate chakula, hawa watoto wasome, na Mungu atakubariki, na pia watoto wako, or if, you know, for those who have children, hawatawahi kosa, because our God is a gracious God and is a faithful God. So guys, thank you for watching today's program wherever you are, and may God bless you all. And Mungu awabariki sana because of the support that you are going to give Hannah. Shalom. I am at Faraja Settlers Limited, where we tell you that your property is our priority. And I am here to introduce this company because we have a project, and this project that we are selling, it is in Nakuru County, Gilgil, and we are calling it the Ranch Gilgil Gardens. And we have had phase 1, phase 2, phase 3, phase 4, 5, 6, and now we are selling phase 7. And guys, these plots, they are 50 by 100 piece of plot. And if you want to own this plot, all you have to do is pay 230,000 Kenya shillings. And of course, sio lazima ulipe yote. I'm sure there are so many people who would want to own this property, but they would want to pay pole pole, lipa pole pole. And we have a very flexible plan for you guys, whereby you're just required to deposit 10,000 Kenya shillings, and then you can choose a payment plan of 6 months or an year. And this can only happen in Faraja Settlers Limited. And therefore, guys, I'm here so that we can be able to invest together. So guys, you can visit our offices. We are located at RNG in Nairobi Town, CBD. And this building, it is a very famous building along Ronald Ngala Street, RNG Plaza. You can visit us at fifth floor, room 4. And when you come here, you'll be served. You know, we serve our clients very well so that we can be able to invest together. So guys, call us so that you can also book a site visit, which happens every Saturday, 0705 52 52 52. And kama kawaida, Faraja Settlers Limited, your property, our priority.